Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alaihi, leo tuko na mwanamke mwenye fasaha na balagha, mwanamke ambaye kwamba aliyekuwa na sila mafungamano na Allah, mwanamke ambaye kwamba imani yake haikutetereka hata sekunde moja, bali akasimama wima katika mambo ya dini. Hakujali mume wake anataka nini, hakujali nafsi yake anataka nini, hakujali shahawa zake, bali alisimama wima kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, japokuwa yametokea ya kutokea baina yeye na mume wake. Mwanamke mwenyewe ni Khawla bintu Malik ibn Tha'laba, mke wa Aus ibn Samiti. Khawla bintu Malik ibn Tha'laba, mke wa Aus ibn Samiti. Ni kisa chake maarufu ambacho kwamba chajulikaniwa kila nyanja za dini na kila mmoja anaeleza kisa kama hiki, na huenda kwamba hatukijui, lakini huwa tukisoma tunaposoma Al-Qur'anul Karim. Ni mwanamke ambaye kwamba palipatikaniwa khilaf baina yeye na mume wake, palipatikaniwa mjadala baina yeye na mume wake, na utapata mjadala huu umeelezwa na Al-Qur'an Al-Karim katika Suratul Mujadala. Suratul Mujadala nikisema kwa haraka upesi, huenda usiwe ni mwenye kuijua, lakini Suratu Qad Sami'a kwa lugha ya kileo waweza kuelewa haraka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bihi wallahu bima ta'maluna basir. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ayn min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskinan dhalika lituminu billahi wa rasuli wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Hizi aya zilishuka kwa hukmu ya Khawla binti Malik ibn Tha'laba na mume wake Aus ibn Samit. Suratul Al-Mujadala. Sababu ya kushuka ni nini? Khawla mwenyewe aeleza, kuntu indahu wa kana shaykhan kabira, nilikuwa kwa Aus ibn Samiti hali ya kuwa Aus ni mzee, tabia imeanza kubadilika badilika, makelele kama vile tunafahamu leo ukipiga kelele nyumbani waambie wameanza kuzeeka huyo. Mume akipiga kelele mama mwambie ameanza kuzeeka huyo. Sasa Aus ibn Samiti alipoingia nyumbani na kelele, Mama Khawla alimwambia baadhi ya maneno yakawa ni yenye kumuudhi yule Aus ibn Samiti. Yalipomuudhi yale maneno, Aus ibn Samiti akamwambia Mama Khawla, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi kama mgongo, wewe kama mamangu, kama mgongo wa mamangu. Masala ya adhihari katika ilmu alfiqhi utayapata ukiyasoma, yalianza hapa kwa Aus ibn Samiti na Khawla binti Malik ibn Tha'labata, hukumu yake masala ya dhihari ikatokea hapa. Wewe kwangu mimi kama mama yangu, kama mgongo wa mamangu, au kumwambia mke wako wewe kwangu mimi kama mgongo wa dadangu. Unapotokea mume wako kuambia hivi, sasa ni ufahamu hukumu yake ni nini. Mume akimwambia mke wake wewe kwangu mimi kama mgongo wa mamangu tu, wewe kama mamangu tu, wewe kama dadangu tu wewe. Sasa hukumu yake ni nini? Yule Aus ibn Samit alipomwambia mama Khawla maneno kama haya, akatoka nje akaenda akakaa muda jisaa zima kwa watu wake kama rafiki zake. Kisha akarudi nyumbani. Aliporudi yuamshika Khawla ibn Tha'labata ibn Malik ibn Tha'labata nguo amvuta ndani ili apate service ya mara moja. Akawa anaingia nyumbani amuita Khawla kwa kitanda ili apate service. Khawla akamwambia, kalla walladhi nafsi biyadihi la takhlus ilayya waqad qulta ma qulta hatta yahkum Allahu wa rasuluhu fina. Hakuna kitu utakachopata madamu umeniambia ulioniambia. Sasa tukae mpaka Mwenyezi Mungu na mtume wake walete hukumu kwa yale ambayo kwamba ulioniambia. Utaniambiaje mimi kama mamako alafu ataka service kwangu? Waweze kutaka service kwa mamako wewe? Utaniambiaje? Au mtu mume akwambia wewe kama dadangu kisha nitake service, kwani weweze yeye aweze kutaka service kwa dadake? La. Basi wewe Aus ibn Samit, maadamu umeniambia mimi kama mamako siwezi kupa service mpaka Mungu na mtume wake ahukumu hili jambo. Jamaa akasimama kutaka kupirige pirige ili aweze kumwangusha malize kazi yake. Khawla asema aliponishika nikamshika na mimi, twende kazi, mbinde, mieleka, wrestling. Lakini kwamba yeye alikuwa ni mzee, mimi bado naita na nguvu zangu, nikamwangusha nikatoka. Nilipotoka nikawa ni mwenye kuelekea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikakaa mbele ya Bwana Mtume Muhammad, nikampa habari ya kila ambacho kwamba kilichotendeka, kwamba huyu bwana mkubwa amenambia mimi kwake kama mamake, huyu bwana mkubwa kisha ametoka amekuja ataka service, huyu bwana mkubwa alipotaka service mimi kasimama tukapigana mieleka nikamshinda nikatoka, amekuja kwako, sasa tupe hukumu. Asema Khawla, faja'altu ashku ilayhi min su'i khuluqihi, nikawa namshtakia kwa mtume tabia ambayo kwamba alionayo mbaya bwanangu. Faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Khawla ibn ammika shaykhun kabirun fattaqillah. Mtume akawa amwambia Khawla, kijana cha ammi yako ni mzee, muogope Mwenyezi Mungu, usifanye hivyo. Mbona ufanya hivyo? Wamjua yule ni mzee, nenda naye, mchukulie kama mzee. Asema fa wallahi ma barihtu hatta nazala fiya alquran fataghasha Rasulullah ma kana yataghashau thumma surriya anhu. Asema sikuondoka kwa mtumi mpaka Qur'ani ikateremshwa fiya wa fi Aus ibn Samiti sadara suratul Mujadala. Mtumi akazimia, akashikwa na nini? Mzimio kidogo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile alivyokuwa akizimia akiteremshwa nini? Al-Qur'anul Karim, yani ile hali ya mtume inavyokuwa wakati anateremshwa Al-Qur'an. Kisha ikawa ni mwenye kupata unafuu baada ya hapo. Faqala ya Khawla, Mtume akamwambia ewe Khawla, qad anzala Allahu fika wa fi sahibik, qad anzala Allahu fiki wa fi sahibik, imeteremshwa Qur'ani kwako wewe na mume wako. Kisha mtume akasoma Qur'ani iliyoteremshwa, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah Wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir ila qawlihi walilkafirina adhabun alim, kama zile aya mwanzo mwanzo tulizo zisoma. Qalat, asema Khawla, pale pale bwana Mtume akaniambia nenda ukamwambie bwana yako falyatiqi raqaba, ikiwa ataka service aache shingo huru. Khawla akamwambia Mtume, yule bwana yangu na mimi ndio naishi na yeye, hana shingo, hana mtumwa wa kumwacha huru. Ma indahu ma yatiq, hana mtumwa wa kumwacha huru. Mtume akarudi tena kumwambia Khawla, mwambie falyasum shahraini mutatabi'in, afunge miezi miwili yenye kufuatana. Khawla akarudi akamwambia bwana Mtume Muhammad, wallahi innahu la shaykhun kabirun ma bihi min taqa, ni mzee yule ya Rasulullah, hawezi kufunga. Ye marhala ambayo alionayo ni marhala ya kwenda kutoa kibaba kila siku ya kufunga Ramadhani. Ataweza kufunga sahihi miezi miwili tena mfululizo? Hawezi ya Rasulullah. Mtume akamwambia Khawla, basi ikiwa hawezi, nenda ukamwambie mumeo alishe maskini 60, waskan min tamrin, waskan min tamrin, pishi ya tende. Tafahamiana? Alwasq ni chombo ambacho kwamba chenye kubeba pishi 60 min sa'i nabii sallallahu alaihi wasallam. Atoe tende. Zamani kuna vyombo hubeba pishi 60 vyaitwa wasq. Sasa atoe waski nzima, bimaana atoe tende ndani yake kwa kichombo ambacho kwamba ndani yake chabeba pishi ngapi? 60. Khawla akamwambia madhaka indahu, hana chochote ya Rasulullah, yeye mwenyewe mfukara. Mtume pale pale ndo akamwambia fa inna nasta'inuki bi'ithqin min tamrin. Qalat faqultu ya Rasulullah wa ana na mimi sa'inihi bi'ithqin akhara, nitamsaidia na nyingine kama vile wewe unamsaidia. Faqala qad asabti wa ahsanti fadhhabi fatasaddaqi bi anhu thumma istawsa bibni ammika khairan, thumma istawsi bibni ammiki khairan. Akamwambia umefanya vizuri na umepata, nenda ukatoe sadaka, kisha muhusia kijana cha ammi yako khairi. Qala faqultu hadhihi ya Khawla. Qalat, asema fafaaltu, nikaenda kafanya yale niliyoamrishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika kisa hiki cha Khawla kumkatalia mume baada mume kumwambia wewe kama mamangu, na Mtume kumfundisha Khawla nini cha kufanya ili wahalalishe ile service kwa aya ambazo kwamba zilizoteremka, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, akawa Mwenyezi Mungu amteremsha Jibrili kumwambia Mtume, twakusikiza wewe unavyojadiliana na mwanamke ambaye anaeleza habari za mume wake. Ikawa Khawla amesikizwa na Allah na Allah amleta Jibrili kutoa hukumu ya mambo yake. Darsa yake inatupa mfano mwema na mzuri katika maisha ya ndoa, namna ya kuishi na wazee katika ndoa, namna ya kuishi na waume wazee katika ndoa. Fastausu bibni ammiki khaira, Mtume mwambia kwamba ni mzee, basi usimchukulie mzee, basi kwa fanya mambo ya kheri, upole. Sio kama leo mama zetu na madada zetu ambao waume zao ni wazee, tayari amezeeka huyo, bali wengine humsaliti. Fastausu bibni ammiki khairan. Akawa analinda ukaraba, anaangalia ule uzee wa ule mume wake, anamfanyia mema, na ilipokuja hukumu na yeye akatoa chake kama vile Mtume alivyotoa kumsaidia nani? Mume wake. Saidina Umar asema wakati wa khilafa wake alimpitia Khawla, alimpitia nani? Aus bin Samit.
Akiwa kwenye punda wake amepanda juu na watu wamemringiza. Saidina Umar akaenda akasimama mbele yake, akampatia mauidha. Watu akamuuliza, wasimama kwa huyu kizee wewe bwana khalifa wa Uislamu? Saidina Umar akawauliza, tadruna man hadha al-ajuz? Naam. Saidina Umar alimwona Khawla, si mume wake, ampanda kwenye punda na watu wamemringiza. Saidina Umar akaenda akamsimamisha, akawazungumza naye. Jamaa akamuuliza, wamjua huyu? Wewe msimama mbele ya huyu kizee. Umar akawauliza, tadruna man hadhihi al-ajuza, mwamjua huyu ajuzi nani nyinyi mnamsema? Mnaweka jeli mimi kusimama mbele yake? Jamaa akamwambia la. Akamwambia hiya Khawla bintu Thalaba, ni Khawla ambaye kauli yake ilisikiwa na Allah jalla jalalu min fawqi sab'i samawat. Huku Umar akiwaambia wale watu, Mungu alisikia kauli yake, hakusikia kauli yangu. Watu wamwambia wasimama mbele ya kizee, kizee gani unachosimama naye mbele yake huyu, achana naye. Akamwambia huyu ni Khawla huyu, Mungu alisikia kauli yake mbingu juu ya mbingu saba, hakusikia kauli yangu. Akawa Saidina Umar awatangazia watu yale ambayo kwamba yaliyopitikia kwa Khawla. Ndugu, hapa twapata ilmu kutoka kwa Khawla kwa yale ambayo kwamba yaliyopitika yeye na bwana yake na yale ambayo kwamba aliyomfanyia bwana yake. Ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahusia kila siku, wastausu binnisai khairan. Kwanza waume wakae na wake vizuri, wasiwe ni watu wenye maneno ya kutupatupa kwa wake zao, kama yeye mwenyewe Mtume alivyoishi na nani wake zao. Kisha akatuambia sisi waume, hakuna kitu kizuri kwa mumin baada ya kumcha Allah kama kupata mwanamke ambaye kwamba ni mwema, kama Khawla alivyokuwa mwema kwa nani? Kwa mume wake. Mwanamke mwema ni yupi? Ni yule ukimwamrisha hukutii, yule ukimwangalia wafurahia, yule akiondoka hukuhifadhia chako na mali yako na nafsi yake. Kisha akatuambia tena sisi wanaume, mkamilifu wa mumin kuwa na imani yule mwenye tabia bora, na mbora wenu yule mbora katika wake zake. Yahitajika istausu bin nisai khairan, kwa waume usitoe maneno ya kumkajeli mke wako, kisha na mume na mke afahamu yule mume yuko katika makamu gani, amchukulie upole, sio akitoa tayari na wewe wampa, peana peana, mwisho wa siku yamujika nini? Ndoa. Wake wa Kiislamu, linapokuja munkar kwa mume wako mkataze. Anapotoa maneno machafu mwambie, anapotoa maneno ya zajar umwambie, ili aweze kurudi katika njia ya usawa. Usiwe ni mtu ambaye kwamba maneno yale anayoyatoa ikawa ndio sababu wewe kumwepuka na kumtukana na kumkimbia kama wanavyofanya wake zetu leo. La, kuwa kama Khawla, mwambie bwana, haya uliofanya tutafute mwalimu atufundishe, je, ni haki iko wapi na usawa uko wapi, ili tujue namna ya kutatua haya matatizo, sio kufanya mambo ambayo kwamba yametokea ndio chanzo cha kuharibika kila kitu. La, kuwa kama Khawla alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad yakatatuliwa yale ambayo kwamba iliyotokea, na yakawa ni hukumu imewekwa kwa kila mtu ambaye kwamba atakayetamka maneno ambayo yasiyokuwa ya usawa, kama alivyotamka Aus ibn Samit, awe ni mwenye kuchukua hukumu aliyopewa Aus ibn Samit na mama Khawla. Akawa Saidina Umar anamsimamisha Khawla kwa kule kuteremshwa Qur'ani akisema, Khawla amesikiwa kutoka mbingu ya saba, mimi Umar sijasikiwa chochote. Kwa hivyo ni mwanamke mwenye heshima yake na cheo chake katika Uislamu. Wanawake wa Kiislamu, wasomeni wanawake kama hawa ili muweze kuishi na waume zenu kwa njia ambayo kwamba iliyo mzuri. Mwenyezi Mungu atupe tawfik. Asadallahu qatakum wa ila liqa. Shukran jazilan. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
رمضان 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 كريم